Ingawa
Turudi kwenye thank you Oscar.
yes.
Thank you leo zilisitishwa, lakini kama zikiendelea kesho pale Msimbazi, ungependa kuona nani anapata thank you?
Naam.
Tunasikia matajiri wa Simba wanapishana airport, wanatafuta vifaa. Hivyo vifaa vya kigeni lazima watu wapishe. Nani thank you utampa? Usiseme Chama.
Chama si amesema jana.
Edo, hebu anza basi wewe umalize.
Nataka tusikie watu wapya.
Mimi nataka
Wa kwanza kwangu mimi, rafiki yangu Babacar Sarr yule.
Da-da-da-da.
Mimi nimemwangalia sana, sijaona jipya.
naam, kiungo ambaye akitua bahari maji yanakatika puu.
Saa, thank you.
Ehe, wa pili
Rafiki yangu Putin Sadio Kanouté, thank you kwa huduma yako.
sema Edo kuna kaunafiki kidogo hivi anakafanya. Yaani anaanza kwamba huyu rafiki yangu, lakini mwisho ni thank you.
Hapo anapiga.
Haya.
Tulifundisha diplomasia.
Watatu
Watatu bwana pale, mheshimiwa sana Pa Omar Jobe, thank you.
Hadi Jobe.
Jobe anaondoka hapo.
Bado una roho ngumu.
Ehe, wanne.
Na jinsi ya kuendesha ofisi ni kuwa na roho ngumu.
Haya, tuendeshe ofisi. Wanne.
Tayari Inonga, thank you. Sasa watano, Chama inaweza ikatangulia sehemu welcome Clatous Chota Chama, alafu huku ndio ikaja thank you.
Kabla ya thank you.
Na inaweza isitoke tu.
Lakini ikitoka sehemu nyingine wakisema welcome, maana niliambiwa mkataba wa Chama na tarehe 30 wiki hii.
Mwezi upi? Hey. Bado siku 5.
Sasa akikaribishwa kwingine kabla hajapewa thank you huku.
Chama haendi kokote. Ichukue hii kutoka kwangu. Clatous Chota Chama haendi kokote. Chama ndiye mchezaji pekee kwenye dunia hii ambaye kila kwenye dirisha la usajili huwa anasajiliwa Yanga, halafu baada ya msimu kuanza anacheza Simba. Chama haendi kokote.
Aya, tuendelee na thank you zako.
Pale Simba ni Sadio Kanouté.
Thank you.
Yes, sijawahi kumuelewa hata siku moja. Hauwezi ukawa mchezaji ambaye unasifika kucheza rafu tu. Yaani kiungo gani tu cha rafu? Kwani uko vitani? Waamuzi wetu niliwahi kusema nasema tena. Kama wangeepuka mambo ya kubalance, Kanouté angekuwa na mechi chache sana ambazo anaweza kumaliza dakika 90. Yaani ni mchezaji ambaye waamuzi wakiwa fair, mara chache sana angemaliza dakika 90 akiwa yuko uwanjani. Mara nyingi angekuwa anaonyeshwa kadi ya pili ya njano inasindikizwa na nyekundu, anakwenda jukwani. Amekuwa aggressive sana, na bahati mbaya sioni pia hata msaada mkubwa pale anapokuwa na mpira. Unajua mara nyingi sana wachezaji wanacheza madhambi wanapokuwa wanakaba. Yaani muda mwingi ukiwa wa kukaba kuliko kukaa na mpira. Lakini hata time ambayo Simba anakaa na mpira bado simuoni kama Sadio Kanouté ana msaada mkubwa pale Simba. Kwa hiyo akiondoka sina tatizo. Kuna mtu mmoja nampa benefit of doubt,
Baba,
Nani huyo?
Willy Somba Onana. Na tamani sana kumuona Onana kwenye season ya pili.
hivi nilimsahau.
Apewe nafasi.
Yes, unajua kwako ni thank you, si ndio?
Thank you.
Bado kuna kitu nadhani naweza nikakiona pia kwa Onana. Kuna kelele nyingi, na hii ni kwa sababu yeye ni mchezaji wa kigeni na alikuja na numbers nzuri kula alikotoka. Performance yake na Simba haijawa ya kuridhisha. Lakini bado kwa time kidogo ambayo mimi binafsi nimemuona Onana, natamani kumuona msimu unaokuja kibaki Simba.
Anaweza akatuonyesha kitu cha, anaweza akatu prove wrong ule wasiwasi ambao tumekuwa nao.
Unajua
Nadhani kwenye season hii ya kwanza, na kwa bahati mbaya hakuwa regular. Amecheza yes kwenye mechi nyingi, lakini hakuwa regular kwenye timu. Alitoka. Na tamani sana kumuona Onana akibakia kwenye season nyingine.
Simba hawana muda wa mchezaji ambaye wanamchukulia 50-50. Yaani najua kabisa sasa hivi Simba mpani hawana muda huo. Onana kwangu mimi ni thank you kwa sababu ni inconsistent. Sio aggressive, anakaubisho, alafu Simba ilishaweka standard. Ukitaka kumpa mchezaji vizuri thank you, Simba ilishaweka standard yake ambayo Onana asingecheza kwenye hiyo timu. Kacheza hii Simba hii kwa sababu imeshuka hii. Wachezaji wengi mimi nakwambia ni wa thank you. Wanaweza kubaki Simba lakini kwa sababu ya idadi ya wachezaji. Isipokuwa kuna standard ambayo Simba walifikia, Onana alikuwa hawezi kucheza Simba. Ila basi tu wakipata mchezaji bora zaidi yake, Onana thank you, inamuhusu. Na hivi ninavyozungumza sidhani kama atabaki.
Una roho ngumu sana Edo. He.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.